Chunguza ujue katika maana somo linazungumza juu ya kanuni za kuiokoa ndoa iliyochoka na kuchakaa. Sasa kwenye hii ndoa chunguza ujue ni nani ambaye ndiye anayemchosha mwenzie. Ni wewe ndio unamchakaza mwenzi wako, au ni yeye ndio anayekuchosha na kukuchakaza? Umechoshwa na kuchakazwa au umejichosha mwenyewe na kujichakaza mwenyewe? Kwa sababu kuna matatizo mengine hayajaletwa na mume, hayajaletwa na mke, hayajaletwa na mawifi, yameletwa na wewe mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana ndoa inapigwa na tufani, kumbe ni kwa sababu ya wewe ndio sababu. Inawezekana familia inayumba, kumbe ni kwa sababu ya wewe ndio sababu. Wewe ukibadilika na kutulia, bahari ya ndoa na familia pia itatulia.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Katika ndoa yenu chunguza, utambue ni matatizo gani baina yenu yanayojirudia rudia mara kwa mara. Katika ndoa yenu chunguza, utambue ni matatizo gani baina yenu yanayojirudia rudia mara kwa mara. Matatizo yanayojirudia mara kwa mara yamulikwe. Hivi kwa nini sisi tunagombana gombana kila siku? Kwa nini sisi tunanuniana kila siku? Tukiongea siku moja, ujue siku tatu zinazofuata mbele tutakuwa tumenuniana. Tukiongea siku mbili, ujue wiki inayofuata mbele kila mtu kivyake tumenuniana. Nini tatizo? Nini chanzo? Ni matatizo gani ya vitu ambavyo vinajirudia rudia mara kwa mara? List them down. Viorozeshe. Na kisha mjiulize chanzo cha matatizo hayo kujirudia rudia ni nini? Kwa sababu kama hamtagundua chanzo cha hayo matatizo kujirudia rudia, hamtaweza kusolve hilo tatizo. You cannot solve the problem that you don't know. You can only solve the problem that you know. Huwezi kutatua tatizo ambalo ulijui, lakini unaweza kutatua tatizo ambalo tayari unalijua. Na watafiti wanasema kugundua tatizo ni dawa kwa 50%. Kwa hiyo kitendo tu cha kujua this is the problem, already 50% ya problem solving imepatikana. Alafu 50% ndio sasa zinategemea jinsi ya kuweza kuja kushughulikia lile tatizo na kuweza kuliondoa. Lakini kugundua tu kwamba this is the problem, 50% the problem is solved kabla majibu hayajapatikana. Alafu majibu yanapatikana 50% kwa namna sasa ambavyo tatizo hilo litajua. Lakini cha msingi kwanza tatizo. Katika kitabu cha Danieli sura ya pili, Danieli sura ya pili mstari wa 5 na wa 6. Danieli 2:5-6, maandiko yanasema, mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Haya maandiko, mfalme alikuwa anataka vitu viwili. Kwanza, alikuwa ameota ndoto na ndoto yenyewe kaisahau, yani hawezi kuielezea tena, lakini inamsumbua. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linamsumbua mtu, Na ajui anasumbuliwa na nini, ajui chanzo cha tatizo lake ni nini. Ndio naona mfalme Nebukadneza ameota ndoto, na hiyo ndoto inamsumbua, anashindwa kulala, anashindwa kula, anashindwa kuendelea na kitu chochote, kwa sababu ndoto yenyewe aliyoota haikumbuki, lakini inamsumbua. Yako matatizo katika ndoa tunapambana nayo kila siku, tunapambana nayo kila siku. Hatuwezi kupata solution yake mpaka tuwe tumeidentify, mpaka tuwe tumelijua tatizo lenyewe. What is the problem? Mfalme Nebukadneza ameita waganga na wachawi na nani na wanajimu, anawaambia kuna ndoto nimeota na ninahitaji vitu viwili. Cha kwanza nahitaji mniambie kwanza nimeota nini, which is not normal. Yani kawaida unatusimulia ndoto yako, ukishasimulia ndoto yako then unapewa tafsiri. Lakini inapofika mahali ambako wewe mwenyewe ukumbuke hata ndoto uliyoota, sasa tunakutafsiriaje? Huwezi kuipata tafsiri kabla hujaipata ndoto. Kwa hiyo cha kwanza mfalme anachotaka, tafuteni ndoto. Katafuteni ndoto mniletee, alafu mkiipata ile ndoto ndio mnipe tafsiri. Hiyo itakuwa ni hatua ya pili. You must identify the problem before you look for solution. Lazima utafute kujua what is the problem. Ukilijua tu tatizo, 50% ya solution umeipata kwa kujua tu tatizo. Alafu 50% zinazobakia ndio za kumalizia kule mwishoni. Tatizo la ndoa yako halitaweza kuondoka mpaka pale umegundua hasa nini ndiyo tatizo la ndoa yako. Ni mawifi ndio tatizo, ni wakwe ndio tatizo, ni mashemeji au ni nani? Ni kiburi cha pesa cha mkeo, ni kiburi cha pesa cha mumeo. Tatizo ni magonjwa, tatizo ni kampani mbaya alionayo mume wako ndio maana amebadilika. Tatizo ni kampani mbaya alionayo mke wako ndio maana hakusikilizi. What is the problem? You must identify the problem first before you move to the next step of solving the problem. Lazima utafute kujua tatizo ni nini kwanza kabla ya kujaribu kulitatua tatizo. 2, 4. Chunguza na utambue ni nani anayemchosha na kumchakaza mwenzie. Chunguza ujue, katika maana somo linazungumza juu ya kanuni za kuiokoa ndoa iliyochoka na kuchakaa. Sasa kwenye hii ndoa chunguza ujue ni nani ambaye ndiye anayemchosha mwenzie. Ni wewe ndio unamchakaza mwenzi wako, au ni yeye ndio anayekuchosha na kukuchakaza? Umechoshwa na kuchakazwa au umejichosha mwenyewe na kujichakaza mwenyewe? Kwa sababu kuna matatizo mengine hayajaletwa na mume, hayajaletwa na mke, hayajaletwa na mawifi, yameletwa na wewe mwenyewe. Kuna matatizo ambayo wewe ndio the chanzo, the source. Kwa hivyo lazima ujichunguze. Umechoshwa na nani? Umechoshwa au umejichosha? Umechakazwa au umejichakaza? Inawezekana umejichosha mwenyewe, inawezekana umejichakaza mwenyewe, lakini macho yako unayaelekeza kwa wengine. Kujichakaza, umejichakaza mwenyewe, matatizo umeyasababisha mwenyewe, lakini lawama inaenda kule. Lazima ujue kama wewe ndio tatizo, basi ujishughulikie, kubadilike, ubadilike. Kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 11 na ule wa 12. Yona 1:11, 12, maandiko yanasema, basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa sababu nakumbuka habari za Yona, bahari imechafuka, hakuna amani, wameshatupa kila kitu, bado bahari imechafuka, bado bahari inaelekea kuzama. Na huku Yona akiwa amejua Who is the problem? Yona already knows what is the problem. Anajua kabisa tatizo la meli hii sio uzito wa mizigo. Tatizo la tufani hii sio uzito wa abiria, ni mimi hapa, ni mimi nimekimbia mahali. Hizi ni heka heka, natafuta mimi na waponza mpaka hawa. Ikabidi ajisalimishe, awaambie jamani, sikilizeni, msitupe mizigo tena, msipunguze shehena tena, kwa sababu mimi nimeligundua tatizo. What is the problem? Akasema mimi ndo tatizo. Akaanza kuwaelezea kwa nini yeye ni tatizo. Sasa ndo wanamuuliza hapa kwenye mstari wa 11, wakati wameshagundua kwamba sasa kama wewe ndo tatizo, wakamwambia tukufanyeje? Kama sasa tumeshagundua this is the problem, kwa hiyo tunakufanyaje? Mstari wa 12, naye akawaambia nikamateni mnitupe, nikamateni mnitupe baharini, bahari itatulia. I am the problem. Mimi nikitoka hapa, mimi nikibadilika, ndo ndoa hii itapona. Lazima ujigundue kama wewe ndo mwenye tatizo. Na kama umejigundua mwenye matatizo, lazima utafute ufumbuzi wa kuliondoa lile tatizo. Sio unasema tu mimi ndo nilivyo hivi, mimi ndo nilivyo, mimi sibadilikagi. Hakuna mtu asiyebadilikaga. Hakuna mtu asiyebadilika. Hata maiti yenyewe inabadilika. Iweke maiti ya siku moja hapa, njoo baada ya wiki moja kama utaikuta vile vile. Iweke maiti hapa, njoo baada ya miaka miwili kama utaikuta vile vile. Maiti inabadilika. Sembuse mwanadamu ambaye anapumua, ambaye yuko hai, ambaye anakuwa regenerated every day. Mwanadamu anaweza kubadilika akiamua tu kubadilika. Kwa hiyo inawezekana ndoa inapigwa na tufani, kumbe ni kwa sababu ya wewe ndio sababu. Inawezekana familia inayumba, kumbe ni kwa sababu ya wewe ndio sababu. Wewe ukibadilika na kutulia, bahari ya ndoa na familia pia itatulia.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.